Mimi namshukuru Mungu kwa kunirudishia uhai wa mwanangu. Mwanangu alikufa kabisa hospitali ya mkoani.
Huyu hapa
Ndio alikufa mtume.
alikufa. Ilikuwaje?
Mwanangu aliweka ICU, amekaa masaa mawili.
Subiri kidogo. Alikuwa
Alikaa ICU masaa mawili huyu mtoto.
huyu mtoto. Aha.
Madaktari wakaniambia, mama, tunaomba ukae pembeni, mwanao kashapoteza maisha.
Walikwambia ukae pembeni.
Nikamwambia mimi mwanangu hajafa, ni hai. Hajafa mwanangu, niachieni, msipeleke mochwari.
Walitaka kumpeleka mochwari.
Nilikataa. Nilikamwambia nasali madhabahu inukauangaze, naomba kwa siku ya leo niinuke niangaze, nionyeshe mwanangu, nirudishie uhai wake.
Ukaambia mimi natoka Inuka Uangaze.
Nataka mwanangu ainuke angaze, anionyeshe uhai wa mwanangu.
Na alikuwa amekufa.
Alikuwa amekufa, madaktari wanataka kumpeleka mochwari.
Wanataka kumpeleka mochwari. Ukasema msimpeleke.
Msimpeleke, naomba mwanangu nimfanyie ibada. Nikakaa chini nikamshukuru Mungu, nikasema wamesema nimshukuru Mungu kwa sababu mwanangu amekufa, ila mimi namshukuru mwanangu ni mzima. Nilikataa hilo tendo.
Ukakataa.
Nikakataa, mwanangu ni mzima.
Ukafanya kitu gani sasa?
Nikamwambia naomba nipeni dakika 5, mwanangu ni mzima. Wamanesi wakawa wanaenda kuhudumia wajawazito walikuwa wanajifungua. Mimi ni kuhudumia wajawazito wanaenda kujifungua.
Wanaenda? Ndio.
Nikachukua mafuta kwenye suruali, nikamiminia mwanangu mdomoni, nikampaka na kwenye kifua, nikamwambia mapigo ya moyo wangu ya mtoto wangu yarudi faster.
Sasa hivi
Sasa hivi
nini kikatokea?
mtoto alipiga kelele.
Alipiga?
Alipiga kelele sana. Madaktari wakajaa pale wakasema, mama umefanya nini hapa? Nikamwambia mwanangu ni mzima, ni maana nilisema msimpeleke mochwari.
Simama juu, mpigie Yesu makofi. Arise! Arise! Utukufu kwa nani? Ulipo mpaka nini kimetokea?
Lakini pia mtume mume wake wakati yuko live kuzungumza kile kilicho.
Mume wake yuko live.
Ndiyo mtume.
Mmeo yuko live. Mpigie simu naye.
Ndio yuko live.
Wako na kina Tomaso. Sasa mume wake naye aongee. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Mimi sikuweko hospitalini.
I was not in the hospital.
Mama amejifundishwa tu hapa
The woman is just taught here to believe and use anointing oil.
kuamini na kutumia mafuta ya upako. Mtoto amefufuka hajafufuka?
Is the child risen or not?
Wangapi wamepoteza watoto namna hii?
How many have lost children like that?
Mtume tayari yuko kwenye line.
Hello? Hello? Anasikia? Hello? Habari?
Salama, vipi hali?
Salama sana, mzima?
Mzima.
Ndio, tunataka kusikia ushuhuda wa mtoto wako hapa.
Naam.
Wewe ndio baba wa mtoto.
Baba wa mtoto.
Nini kilitokea?
Huyo mtoto alifariki. Baada ya kufariki wakachukua mafuta ya upako wakampaka. Baada ya hapo akafufuka.
Akafufuka. Pigia Yesu makofi.
Glory! Hallelujah.
Haya, unayo furaha? Unayo furaha?
Ninayo furaha na mpaka leo nimewatuma waje hapo kanisani kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Wewe uko wapi?
Sijafika tu hapo, nipo kazini.
Uko kazini.
Nipo kazini.
Mungu akuinue huko uliko. Amen. Haya. Njoo. Haya, anaogopa. Anaitwa nani?
Naitwa Angel Lawyer.
Angel.
Yes.
Haya. Hebu angalia pale. Ulikufa ukafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyekuwa amekufa anatangaza ufufuo. Kila mtoto anatangaza ufufuo. Aliye hospitalini anatangaza ufufuo. Aliye nyumbani anatangaza ufufuo. Nafuta roho ya watoto kufa kufa. Nafuta roho za watoto kuchukuliwa. In the name of Jesus.
Amen. Amen. Woo! Glory.
Naomba mafuta. Huu ni muujiza.
This is a miracle.
Watu wengi wamepoteza watoto kwa kukubali kirahisi rahisi tu.
Many people have lost their children by accepting simply.
Sema amen.
Say amen.
Si mpango wa Mungu watoto wako kuondoka.
It's not the plan of God your children to die.
Tutapingana na hiyo roho, lazima watoto wawe hai.
Be against that spirit, your children must be alive.
Lazima familia ziwe hai.
The families has to be alive.
Lazima muongezeke, msipungue.
You must increase and never be few.
Kwa jina
La Yesu.
Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ukasema mtoto wangu msipeleke mochwari.
Nilisema mwanangu msimpeleke mochwari, mimi nasali.
Wakakuacha unamuombea.
Wakaniacha naombea. Nashukuru wajawazito walioanza kujifungua kwa muda ule.
Waliokuwa wanajifungua muda ule.
Wakaondoka madaktari wote ndio.
Madaktari akaenda kule.
Nikabaki peke yangu pale.
Ndio ukachukua mafuta.
Nikasema sasa Mungu, nimebaki wewe, mimi na wewe. Nataka nionyeshe mwanangu nampeleka wapi?
Woo! Nimebaki mimi. Haya, ukachukua mafuta.
Nikachukua mafuta. Nikapanua mdomo wa mwanangu.
Mdomo.
Nikamiminia. Nikasema Mungu leo hai, naomba niamshie roho ya mwanangu.
Ukampaka na kwenye moyo.
Nikapika nikapaka na kwenye moyo, nikashuka na tumboni hadi nyayo. Nikamkomboa nyayo zake mtoto akaruka, akavuta na ile mipira aliyokuwa anapumulia.
Akaruka.
Akatoa na mipira aliyokuwa anapumulia.
Alikuwa na mipira.
Aliwekewa mipira oksijeni.
Walikuwa wamemwekea, alikufa akiwa na mipira.
Alikuwa amekufa, alikuwa bado hajamtoa ile mipira.
Ndio anataka kumtoa.
Akatoa mwenyewe baada ya kufufuka.
Subiri. Wakati ana mipira akafariki, wakawa wanataka kutoa ili wampeleke mochwari.
Wataka umtoe mpeleke mochwari.
Wakasema mwacheni.
Wakasema mwache, nikawaambia niachieni mwanangu ni mzima. Wakamwacha. Wajawazito alivyoenda kujifungua, mimi mwanangu ndio nikampa mafuta akafufuka na mipira mwanangu akatoa mwenyewe.
Na akatoa mipira mwenyewe.
Akatoa mwenyewe.
Na madaktari walikujeje sasa?
Madaktari walipofika pale akasema, dada unasali wapi?
Waliposikia kelele ya mtoto.
Nikaambia nasali kwa Mwamposa Bulldozer. Akaniambia we dada usimwache Mungu wa madhabahu ainuka uangaze.
Wakakwambiaje?
Nisimuache Mungu wa madhabahu ainuka uangaze.
Madaktari wanakiri.
The doctors confesses.
Mama, ukawaambia umefanya nini mpaka mtoto ameamka?
Nikaambia mafuta ndio haya hapa, ndio leo mfufua mwanangu.
Wakasemaje?
Wakasema tunaomba na sisi tuendelee kuponyesha watu hapa hospitali.
Wanaomba mafuta.
Nikawaachia wakati natoka.
Watayatafuta kokote Jesus name.
They will seek them wherever they are in the name of Jesus.
Pokea upako Jesus name.
Receive anointing kwa jina la
Oh.
Pokea upako Jesus name.
Yesu. Receive anointing kwa jina la Yesu.
Oh. Katoto kamefufuka kajafufuka.
A child is resurrected or not.
Shetani hatachezea tena watoto wako.
Satan won't play with your children.
Amen.
Anapiga na simu. Sasa siku hiyo hiyo walikuruhusu.
Waliruhusu siku ya pili yake nilipelekwa Tumbi, wakapima wakasema mtoto hana tatizo lolote, nenda nyumbani.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na wakati mwanzoni alikuwa na tatizo gani?
Alikuwa ana tatizo la kushindwa kupumua, ndio maana walimwekea oksijeni. Baada ya kufufuka oksijeni ilitolewa na mtoto akawa ni mzima.
Na oksijeni alichomoa mwenyewe.
Walitoa mwenyewe.
Alitoa yeye.
Alitoa yeye mwenyewe mtoto.
Amen. Mtoto nakubariki, utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Atukuzwe Mungu aliyekufufua na kukuponya na kukubariki. Kazi ya giza imeharibiwa. Amen. Mwanamke umebarikiwa, shetani hatachezea uzao wako wala hatacheza na uchumi wako. Maisha yako yamefunguliwa. Jesus name. Na wewe ni nani?
Robert Roya Mtenga.
Umefurahi? Umefurahia nini? Mungu amewatendea nini?
Mtoto amepona.
Umefurahi? Uwe na amani, usilie sasa. Si amepona? Si ndio? Haya, uwe na amani. Haya. Baba, nakushukuru jina la Robert na mbariki. Robert nakubariki toka kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya Robert, usilie sasa. Umefurahi?
Umefurahi? Haya, usilie sasa. Uwe na amani. Nenda ukaongoze katika masomo na ukafanikiwe. Haya. Tayari mama.
Kwa Yesu yote yanawezekana.